Nimekuwa mbunge wenu kwa miaka 5 toka mwaka 2020, lakini nimekuwa na ubunge mgumu sana. Kuanzia 2010, 2015 sikuchukua fomu wala sikuusogelea ubunge. Nikasema nimwache kakaangu atimize jukumu lake kwa miaka mingine 5, awe na vipindi viwili. Na hii ni kwa sababu mtangulizi wake Chitalilo alikuwa amekaa vipindi viwili. Nikadhani na nikaamini kwamba mtu vipindi viwili mtu anaweza kufanya mambo na akakamilisha. Kwa hiyo sikugombea. 2020 mkaniita tena, kuniambia, "Shigongo, njoo sasa ugombee, mwenzako amekaa vipindi viwili, amefanya ya kwake tumeyaona, njoo na wewe." Wazazi wangu nikakubali, nikaja nikaomba ridhaa yenu, na kwa pamoja na nyinyi tukaamua kupambana kwa pamoja na nyinyi, tukashirikiana hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, balozi kwa balozi, hatimaye tukafanikiwa kupata ubunge. Dumu Chama cha Mapinduzi! Nimekuwa mbunge wenu kwa miaka 5 toka mwaka 2020, lakini nimekuwa na ubunge mgumu sana, mgumu sana. Nyinyi wenyewe mnajua nimekuwa na ubunge mgumu, sijawahi hata siku moja kufaidi ubunge. Tangu nimekuwa mbunge ni kila siku niko jimboni, nimeacha shughuli zangu zote, nasema mimi nikae na wananchi wangu. Na shida inakujaje? Shida inakuja kwa sababu mbunge aliyekuwepo hakufanya kama nilivyofanya mimi, hakutaka kutulia kama nilivyotulia mimi. Kwa hiyo aliendelea na vikao toka siku nimekuwa mbunge, vikao mpaka anavyozungumza hajawahi kusimama. Kwa hiyo jimbo lilikuwa kama lina wabunge wangapi? Wawili. Mimi mbunge na yeye mbunge. Jambo hilo lilikwamisha sana maendeleo yetu, kwa sababu baadhi ya madiwani wetu hawakuniunga mkono. Baraza la madiwani liligawanyika mara mbili. Walikuwepo madiwani wanaomheshimu yeye, hawaniheshimu mimi. Sitawataja kwa majina wala sitataja kata, lakini hiyo imeathiri sana maendeleo yetu, kwa sababu ili maendeleo yaje ni lazima kuunganisha cheni ya rais, mbunge na diwani. Sasa kaka yangu aliigawa halmashauri mara mbili. Nimefanya kazi kwa tabu bila ushirikiano kwenye baadhi ya maeneo, lakini hata kule tulikopingwa hatukuacha kupeleka huduma za maendeleo, kwa sababu hatuwezi kuwahukumu watu, wananchi wetu, kwa sababu ya migogoro yetu ya kisiasa. Ukienda Kafunzo tumefanya kazi kubwa sana Kafunzo, ukienda Irenza tumefanya kazi kubwa sana, ukienda Nyakasasa tumefanya kazi kubwa mno, Nyakasungwa kazi kubwa mno, Kasisa kazi kubwa mno, ingawa tulipingwa. Pale tulipopingwa na diwani tulilazimika kutumia mwenyekiti wa serikali ili tupeleke maendeleo kwa wananchi. Yeye tunamwacha hapo sasa, tupinge tunamwacha. Tunakuwa mwenyekiti wa serikali tunapeleka huduma kwa wananchi. Pale ambapo tunashindwa kabisa, tulilazimika kutengeneza mtu wetu, mwakilishi wa mbunge kwenye kata inayotupinga. Irenza tulikuwa na mwakilishi wetu kijana alikuwa anachapa kazi pamoja na mimi. Yeye ndio ananipigia simu kuniambia huku wananchi wamezuiliwa kulima msituni, lakini diwani hawezi kunipigia simu. Wazazi wangu, mwaka wa tano umefika, mwaka wa maamuzi umefika, na maamuzi yanafanyika kesho. Mateso yote tuliyopitia kwa miaka 5 mwisho wake ni kesho. Wazazi wangu, nimewaita kuwaomba kesho, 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 kesho ni siku tunafanya maamuzi yetu ya mwisho, maamuzi ambayo yataibadilisha Buchosa kabisa kwa siku miaka 5 yote ijayo. Hatuhitaji kuishi miaka 5 mingine sawa sawa na miaka 5 iliyopita. Hatuko tayari kuishi kwa miaka 5 mingine kama miaka 5 iliyofanya nini iliyopita. Tunataka miaka 5 mipya ya upendo, ushirikiano, umoja, uchapakazi, uzalendo na uaminifu kwa jimbo letu. Tunataka Buchosa ibadilike. Hapa tulipofika bado hatujafika tunakotaka kwenda. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa wazazi wangu, tumefanya nini katika miaka 5? Mimi kama mbunge wenu, najua mnajua, najua mnafuatilia, mmekaa kimya lakini mnafuatilia. Najua mnalinganisha iliyopita, najua mnalinganisha.
Najua mna maamuzi yenu na mnaojua ukweli kama huyu kama Shigongo amefanya kazi au hajafanya, mnajua. Na mtakachokifanya kesho mnakijua. Mtakachokifanya kesho, wazazi wangu, kisitegemee na kiasi gani cha fedha mtu ametoa. Uongozi haununuliwi. Hatuwezi kutengeneza taifa la watu wanaonunua uongozi. Jimbo hili fedha zinamwagwa kila kona. Wazazi wangu, sio sawa. Turudini kwenye enzi za Mwalimu Nyerere. Mwalimu wa shule ya msingi alikuwa anaweza kuwa mbunge. Leo hii ni jambo gumu sana, kwa sababu watu wanamwaga fedha kupita kiasi. Wazazi wangu, uongozi haununuliwi, na Chama cha Mapinduzi kinakemea hili jambo. Ndio maana wapiga kura waliongezewa, idadi yao ikawa kubwa, ili ishindikane mtu kuwanunua wapiga kura. Huko nyuma tulikuwa na wapiga kura 800 tu kwa jimbo la Buchosa. Leo hii tuna 14,200. Kwa nini sisi ilifanya hivi wazazi wangu? Ilifanya hivi kwa sababu ilikuwa inataka kuongeza mzigo wa wapiga kura ili demokrasia ipanuke. Sasa wazazi wangu, nawaomba wazazi wangu, maamuzi yenu ya kesho yategemee na kutaka maendeleo. Tunataka maendeleo Buchosa. 20,000 itakwisha baada ya saa 1, lakini shule itakuwepo miaka 50, lakini barabara zetu zitafanya biashara ziendelee, huduma za afya zitakuwa bora. Chagueni maendeleo wazazi wangu. Na maana ya kuwaita nyie wazee wangu asubuhi ya leo ni kwa sababu nawaomba nyinyi, mna ushawishi kwenye jimbo la Buchosa. Hakuna jamii isiyosikiliza wazee. Sisi wote tunasikiliza wazee. Nililelewa na wazazi wangu nikafundishwa uheshimu wazee. Nyinyi mkiamua tuchague maendeleo, tutachagua maendeleo. Ninazo taarifa za wazee wa Ruhorongoma usiku wa kuamkia leo, wameenda nyumba kwa nyumba, wanawaambia watu juu ya maamuzi ya kufanya kesho. Ruhorongoma ilikuwa na hali ngumu, daraja la chini tulikuwa limeshindikana kwa miaka mingi, daraja lao limejengwa, wana mradi wa maji, barabara zinapitika, huduma za afya zimeboreshwa. Wametembea nyumba kwa nyumba wazee wa Ruhorongoma kuambia wana Ruhorongoma, wana Kafunzo na watu wote wakati Kafunzo wachague maendeleo. Wazazi wangu nawaomba, mkirudi nyumbani leo, nendeni mkawaambie wananchi wote, Shigongo anawaomba, anawabembeleza, mchague maendeleo. Tuna kazi kubwa sana kesho. Hii kazi sitaiweza peke yangu, na wahitaji wazee tuongozane na mimi kuleta maendeleo nyumbani kwetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mnapomtazama kiongozi machoni, mseme huyu Shigongo huyu, kwa moyo wake, kwa tabia yake, kwa dhamira yake, kuna mahali pazuri anatupeleka. Sina pesa, sina pesa za kugawa. Yaani mimi siwezi kutegemea pesa, nataka mnihukumu kwa matendo yangu. Dumu Chama cha Mapinduzi! Sina mimi, nimesema mimi nitawaambia ukweli, nitarudi nyumbani hapa kukaa, alafu nitasubiri matokeo. Mkitaka kuniweka madarakani niwekeni, mkitaka kunitoa basi ndio itakuwa imefika mwisho. Lakini ombi langu mimi, msiniondoe sasa, nipeni kipindi cha pili kama wenzangu wote mliwapa vipindi viwili viwili. Kipi ambacho mimi nimewakosea? Kuna ubaya nimefanya? Nimeshikwa ugoni? Nimewaibia? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nini nimeamua kugombea kwa mara ya pili? Moja, nimeamua kugombea kwa sababu kazi haijakamilika. Kazi haijakamilika, bado sijafika kwenye Buchosa ile nayoitamani. Naamini ikiongezewa miaka 5 tutapiga hatua moja kubwa sana. Fikiria haya yote tumeyafanya ndani ya miaka 5, ikiwa 10, na yaliyofanyika kwa miaka 5 yanaweza kazidi yaliyofanyika kwa miaka mingapi? 10 ya nyuma. Hapo tu, kama kwa miaka 5 tumefanya haya, mkiongeza mingine mitano inakuwaje? Itazidi. Naombeni wazazi, mnipe kibali cha kuwatumikia tena kwa unyenyekevu kabisa kwa miaka mingine mingapi? 5. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa nataka nikirudi, kipaumbele changu cha kwanza nikirudi, kipaumbele cha kwanza kitaendelea kubaki miundombinu. Sawa? Kipaumbele chetu cha kwanza nikirudi kiendelea kubaki nini? Miundombinu.
Nataka Buchosa barabara ziwe bora, bado hazijawa bora, bado. Kipaumbele cha pili, kipaumbele, kiongozi lazima uwe na vipaumbele, uwe na maono, watu wajue mnako kwenda ni wapi. Hata Musa aliwaambia watu wake, tunaenda huko kuna asali, sawa, kuna nyama na maziwa. Hakuwaambiaga hapa katikati kuna tabu. Mimi nawaambieni wazee, twende kwenye Buchosa ambayo hakika barabara zake zitakuwa bora. Leo hii barabara zetu ukilinganisha na za Msukuma tumeshafanana, sio? Lakini kule nyuma mlikuwa mnasema barabara za Msukuma mbona nzuri, mbona za kwetu mbaya? Uongo. Na Msukuma jirani yetu hapo. Barabara zetu na Msukuma sasa hivi tuko hivi. Uongo wazazi wangu? Ana barabara nzuri, tuna barabara nzuri. Ana taa za barabarani, tuna taa za barabarani. Tumeona vizuri. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Kwa hiyo kipaumbele cha barabara, miundombinu kitakuwa cha kwanza. Cha pili, elimu. Elimu, kipaumbele changu cha pili nitakaporudi, lazima tuwe na shule bora, si ndio? Tuwe na walimu bora, watoto wetu waendelee kufaulu. Watoto wa Buchosa wana akili mno. Hatuwezi kuwa na watoto wanakaa darasa moja watoto 250 afu wamekaa chini. Hata kama wana akili wataonekana wajinga. Nasema uongo wazazi wangu? Kwa sababu watoto 250 mwalimu mmoja atawafundishaje? Kwa hiyo lazima tujenge shule nyingi zaidi, na serikali imeamua shule za sekondari zimetosha, sio? Inaelekeza nguvu zake kwenye shule za nini? Za msingi, na kujenga nyumba za walimu na kuongeza watumishi. Kipaumbele changu cha pili, naomba wazazi wangu muondoke na hayo. Cha tatu ni afya. Nataka kuboresha afya za wanabuchosa. Sipendi kuona mama anafariki wakati wa kujifungua. Nyie mnafahamu mimi nilikuwa na zahanati hapa, si ndio? Miaka ile, sawa. Sipendi kuona mama mjamzito anafariki wakati wa kujifungua. Tumejitahidi sana kushusha kiwango cha kina mama wanaofariki wakati wa kujifungua Buchosa. Kiko 0.9, 0.9% kwa sasa. Wamepungua, lakini nataka tuondoe kabisa swala la mama anajifungua eti amevuja damu mpaka amefariki. Hapana, sio sawa. Nataka huduma za afya ziwe bora kwa dawa, sawa, na gharama. Dawa na gharama. Lakini tujenge vituo vya afya vya kutosha na zahanati zetu zitoshe. Mtu asitembee umbali mrefu kwenda kupata matibabu. Dumu Chama cha Mapinduzi. Kipaumbele cha nne ni kuondoa umaskini kwenye maisha ya watu. Haiwezekani Buchosa na utajiri wote tulionao huu wa misitu, ziwa, afu watu wanahangaika na kipato. Lazima tutengeneze mazingira ya kuwawezesha watu wetu waweze kujiajiri na watengeneze kipato. Jambo la kubwa kabisa ni kilimo. Wazazi, mimi naamini mno kwenye kilimo. Mungu ametupa ardhi, ametupa hali ya hewa nzuri Buchosa kuliko sehemu nyingine nyingi za nchi yetu. Ukitaka kuamini nenda Kwimba, ukawa hii hali huikuti. Tuna bahati. Nataka kuwekeza kwenye kilimo ili watu walime. Wazazi, siongei kwa sababu ni kampeni, naongea kwa sababu ya mambo tutayafanya. Sipendi umaskini. Umaskini naujua, nimeukulia. Nimekulia kwenye umaskini, naelewa kulala na njaa. Naelewa mtoto kurudi nyumbani anataka ada, baba huna. Unanielewa? Naelewa kulala chini na wazazi wangu. Najua mimi ni zao la familia maskini. Kwa hiyo umaskini naujua na nauchukia. Sio Buchosa tu, Tanzania nzima. Naenda kila mahali nchini hapa kuhubiri watu watoke kwenye umaskini. Nimeandika mpaka vitabu vya kuwasaidia watu watoke kwenye umaskini. Sio Buchosa, Tanzania nzima. Nenda popote nchi hii ukaulize Shigongo ni nani, watakwambia ni mtu anasaidia watu kwenye umaskini. Sio kwa kugawa pesa, kwa kuwapa kanuni na maarifa ya kuwasaidia. Dumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wazazi wangu, mtalima, sawa? Mtalima na kutakuwa na masoko mazuri ya mazao yenu. Lakini kipaumbele kingine ni maji. Maji bado ni changamoto. Sasa hivi kuna nafuu. Kwa kwenu huku kanda hii jimbo ni kubwa. Ukimwambia mtu changamoto ya maji, mtu wa Bupando hakuelewi sasa hivi. Uongo. Kwa sababu watu wanafungua maji wapi? Lakini ukienda Magurukenda, ukienda Katoma, hakuna maji. Kwa hiyo hatuwezi kusema kuna nafuu ya maji kwa sababu ya mradi huu wa kwetu.
Mradi mkubwa sana wa maji wa kutoka Katwe, sio? Kuna mradi wa Katwe, sawa, wa bilioni 7, kuna mradi wa Kafunzo wa bilioni 4, kuna mradi wa Iligamba unaendelea sasa hivi, mradi wa maji wa Iligamba, maji ya bomba kutoka ziwani. Kuna mradi wa Bugoro, sawa, kuna mradi wa Bulyaheke. Yote hiyo ni miradi inaendelea. Tumepewa bilioni 22 za maji ndani ya miaka 5. Lakini pamoja na hayo yote bado kuna matatizo ya maji Buchosa. Tumepunguza tatizo, lakini watu wa Sukuma wanalalamika, si ndio? Watu wa Mwamanyili wanalalamika, hakuna nini. Kwa hiyo hicho ni kipaumbele changu kingine. Wazee wangu, kwa hayo niliyoyasema, nimewaonyesha tunakokwenda. Sasa nawaomba twendeni pamoja kwenye safari hii. Safari sitaki kutembea peke yangu, mtembee na nyinyi kama tulivyotembea miaka mingapi? 5 iliyopita. Tuibadilishe Buchosa yetu, tuibadilishe Tanzania yetu.